Unahitaji kuelewa. Tulienda mkoa mmoja, usiniulize ni wapi. Sikutaka kuchukua hata jina la huyo kijana, kwa hiyo hata sijui yuko wapi. Lakini tunajua tulichomsaidia cha kufanya. Analia, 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 analia. Tukamuuliza, umekosea wapi? Kitu gani kinakuliza namna hii? Sasa Mungu anaweza kunisamehe, anaweza akanitengeneza upya. Tukamuuliza shida yako nini? Anasema nilikuwa kwenye genge la vijana wezi, ukikataa kitu tunachongonyang'anya tunakuua. Anasema nikiwepo niliona watu wakifa, linanitesa. Mungu anaweza kunisaidia nibadilike maisha yangu, kwa sababu najua sio swala tu la kusamehewa, ni kutengenezwa upya, ni kutengenezwa upya. Mungu anao huo uwezo. Angalia, endelea na ule mstari wa 5 na wa 6. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua ya kwamba Mungu ni mfinyanzi na mikononi mwake ameshikilia udongo, na udongo huo ni wewe, ni chombo ambacho amekileta duniani, anaendelea kukitengeneza. Wakati anaendelea kukitengeneza kwa ajili ya kusudi lake, kinaharibika kikiwa mikononi mwake. Haina maana Mungu amekufanyia uharibike, lakini unapokuwa kwenye maisha yako kufuatana na jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu, anatakiwa awe na uwezo wa kukubali kusaidiwa na Mungu, awe na uwezo wa kuamua kuongozwa na Mungu, awe na uwezo wa kukubali uwekezaji wa Mungu kila baada ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu.